Kiti tuichukue, tupangie vijana wetu vizuri, tuhakikishe national team Harambee Stars ina perform, sio kama vile juzi tunaona tunapigwa bao 4-1. Na mimi ndio kitu imefanya mimi na biashara zangu mingi, lakini kufuatana na mambo ambayo inafanyika hapa nikasema hapana, kama ndio itafanya, wacha tuweke biashara kando, tuangalie sports.
Na mbona hasa uli decide kujitoza kwa katika hii?
Kwangu nitasema kwamba uongozi ambao umekuwa kwa miaka 8 umekuwa uongozi mbaya zaidi ambao umenyanyasa watu kwa muda, na mimi nikaona watu wengi wanaogopa kusema kwamba oh, huyu atakuwa hivi, ana pesa, ana nini. Mimi nikasema basi hata mimi hizo pesa niko nazo kidogo, tukuje tumenyana, kama ni pesa atamwaga pia sisi tumwage. Na nikasema tuko tayari kwa mapambano. Yes.
Na umeongelea Harambee Stars, leo wanacheza na Cameroon, unaonaje?
Nawatakia kila laheri, lakini kule hata wameenda ni njaa tupu, sababu kule wanakula mkate na soda, hata kulala ni shida, na transport pia imekuwa na shida kwao, kwani wanakaziwa sana vitu mingi. Ulisikiza juzi hata Mariga aliongea, ukasikia akisema kwamba hata ile shilingi 800 alikuwa analipwa hiyo pesa hata itoki. So mimi nataka ni make sure tumechukua ile mahitaji ya wale vijana. Unajua vijana ku perform. Ni vile mimi nimekuwa na Kakamega Homeboys. Ndio unaona nimekuja sababu na experience ya miaka 16. Nimerun Premier League kwa muda hiyo yote, nimerun National League, nimekuwa kwa kule kwa National Division 2, Division 1. So experience niko nayo, nikaona mchezo hawa jamaa wanafanya kwa hiyo ofisi, tunataka tuingie bila kuchelewa. Na tunasema kwamba hata tuko ready kuhakikisha tunawatoa kabla hata hiyo kura ikue, tunataka tuwatoe mapema sababu hatutakubali tuzidi kukaliwa namna hii.
Na mbona umechagua Twa?
Twa nimesema kwamba mimi sio mkabila. Twa ni Muislamu, Twa anatoka Mombasa. Nilisema siwezi chukua running mate Mjaluo sababu ukichukua Mjaluo ni kama umechukua tena Western. So nikasema lazima ni balance. Niseme tuchukue wale wa Coast, pia wa Coast penye mko mnanisikiza, tumesema kura yote ya Mombasa tupatie Twa. Na kule Western pia tumwambia Western wote watupatie. Nyanza yote tunatembea kila mahali na tumesema tulale, kutumia ndege, kutumia hata kama ni meli ama gari, tutafika kila mahali.
Toto, unazungumziaje? Maanake umepata nafasi ya kuwasilisha stakabadhi na umezungumza na Electoral Board, labda ujumbe gani umewapa wale ambao wanasimamia uchaguzi?
Mimi nimeambia wenye wanasimamia uchaguzi tunataka fairness, kwa sababu hii kitu sio Toto peke yake, Wakenya wote wamesema Toto ndiye anatosha kufanya hii kazi. So tumemwambia sisi tunataka fairness, tumemwambia tuna wasiwasi yetu tuko naye kubwa ni kwamba hii electoral board imekaa hapa hapa kwa Kandanda House, na tunaambiwa kwamba kila kitu inafanyika Mwendo ndiye anapelekewa hizo makaratasi, lakini yeye ametuhakikishia kwamba atakuwa fair na amesema kwamba tutakuwa tunakaa kila step tukienda tunakuwa pamoja. Na nimeona hiyo ofisi, naona kama watakuwa sawa, but tunaomba kama inawezekana, waziri kama ananisikia, watolewe hapa haraka, wawekwe mahali kando, sababu hii store iko hapa, tujue kama Mwendo ana kifunguo ya hii store.
Sawa, kila la heri baba.
Asante.